Kwa sababu bado mume yule ambaye anamiliki bado anamhudumia Majaliwa. Umenielewa? Nimempoteza Majaliwa mwaka huu mwezi wa 9, wa 8 mwishoni. Wa 9 mwanzoni, wa 8 mwishoni. Nilipoteza laini yangu ya Voda. Maandalizi. Aha, na Mama Majaliwa anaenda. Mama Majaliwa naye anaenda. Majaliwa umemuona bungeni? Majaliwa umemuona bungeni? Basi na mimi nimemuona bungeni. Basi kwa jinsi walivyompokea wabunge wakashangilia, basi nikamshukuru Mungu kwa jua, namshukuru Mungu mwanangu kuona anafika katika hatua hii, na namshukuru Mheshimiwa Rais. Umemwangalia kwenye TV wewe? Mimi nimepitia kwenye simu kwa sababu nilikuwa siko nyumbani. Nasema mvua inanyesha siku hizi. Senene na nyie mlikamata pale nyumbani. Basi mniwekee senene nitakuja kuwara. Haya, mimi nikipata wasaa nikiandaa utaratibu mzuri tutawasiliana. Ngoja kwanza tuendelee kumfuatilia Majaliwa, tuangalie hatua yake, Mungu amtangulie. Ni haki yao kunipongeza na kumpongeza mama yake Majaliwa. Mambo ya familia, mambo ya familia.
Haya, leo tupo na Baba Majaliwa, shujaa wa Tanzania ambaye amefahamika kwa kuokoa watu wengi sana wa ajali ile ya ndege ambaye imewatoa watu wengi sana duniani, karibia watu 19, na Majaliwa ndio miongoni mwa vijana ambao wa kwanza kabisa kwenda kusaidia wale ile ajali. Sasa mzee, kuna mengi sana ambayo yanaendelea mtandaoni, kuna mengi ambayo yanaendelea, lakini pia tunataka tufahamu pia kijana wako na jinsi wewe ulipotoka kule nyumbani mpaka ukaja huku Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta maisha na kumwacha kijana mdogo sana Majaliwa.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi ni Muhaya kabila yangu na ni mzaliwa wa mkoa wa Kagera, wilaya Muleba, tarafa Kamachumu, kijiji Ilogero. Ni mtoto wa tatu katika familia ya mzee Samuel Mshwaili. Kwa hiyo mimi kwa majina naitwa Jackson Samuel Mshwaili. Ya hivyo.
Sasa tunataka tufahamu sasa ile movement yote sasa ya wewe kuanza maisha na mpaka kumpata Majaliwa, na mpaka Majaliwa leo hii tunamfahamu kama shujaa wa kuwakomboa watu wengi sana katika ile ajali.
Mimi safari yangu ya maisha nimezaliwa mwaka 66. Nimesoma elimu yangu ya msingi katika shule ya Magenyi, shule ya Magenyi iliyoko Kamachumu, wilaya ya Muleba, iliyoko Kamachumu, tarafa ya Kamachumu, wilaya ya Muleba, kijiji Ilogero. Shule iko kijijini pale. Kwa hiyo baada ya kumaliza elimu yangu ya msingi sikubahatika kuendelea, basi maisha yangu nilikuwa nacheza cheza mpira, nahangaika na maisha huku na kule, kwa sababu elimu yangu ndio hivyo ilipotea hapo. Basi sasa katika kuyatafuta maisha nilijikuta nimekutana na Mama Majaliwa mwaka 2000 kwenda 2001. Basi tukawa katika harakati ya maisha ya mtu na mwenzake, tukaishi, lakini tulikuwa tujafunga ndoa, na Mungu akatujalia akatupa kiumbe Majaliwa mwaka 2002, ambaye leo hii Mungu kamjalia kamwezesha kuwaokoa watu kwenye ndege. Hivyo Majaliwa ndivyo nilivyompata.
Maana Mama Majaliwa ulikutana wakati wewe unacheza mpira au mlikutana namna vipi?
Mama Majaliwa nilikuwa tayari nimeacha kucheza mpira, isipokuwa nilikuwa nafundisha mpira, ila sijaenda katika mazingira ya Mama Majaliwa kwa ajili ya kufundisha mpira. Nilitoka mazingira ya nyumbani nikaelekea Bukoba mjini kwenda kukamata senene. Sisi Wahaya unapofika msimu wa senene ni sehemu ya uchumi kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo nilikwenda sehemu ya Bukoba mjini kwenda kukamata senene. Wakati niko kwenye mazingira ya kukamata senene yao, nilikuwa nimefikia kwa dada yangu mmoja Mama Salum, maeneo ya Uswahilini Bukoba mjini. Kwa hiyo nikawa natoka pale kwenda maeneo ya Nyamkazi kuwatafuta senene. Sasa kipindi nakwenda kutafuta senene ndo nikakutana na Mama Majaliwa, tukawa kwenye mahusiano kwa namna moja au nyingine. Na baada ya senene msimu wake kuisha, sikurudi nyumbani. Nikaendelea kuwa na Mama Salum na Mama Majaliwa, kwa sababu Mama Majaliwa alikuwa na mazingira yake. Mama Majaliwa alikuwa na mazingira yake, alikuwa na mji wake pale. Kwa hiyo nikaendelea kuishi naye, japo hatukufunga ndoa, lakini tukaishi kama mtu na mwenzake. Basi wakati tunaendelea kuishi mtu na mwenzake, nikabahatika kumpata mtoto
Hiyo 2002.
hiyo 2002.
Shujaa wetu.
Shujaa wetu, nikampata Majaliwa. Baada ya kumzaa huyu mtoto, kwa sababu mimi nilichokwenda nimelenga, nilikuwa nimezilenga senene, lakini nikakipata kiumba ambacho ni kingine, na ndiyo maana nikamuita jina la Majaliwa, kwamba Mungu kanijalia, yani Majaliwa. Ndio maana nikamuita jina la Majaliwa.
Kwa jina lina maana yake pia.
Lina maana yake. Basi hivyo.
Okay, baada ya hapo sasa kumpata Majaliwa na maisha yakawa yanaendelea, na ulienda kule kwa ajili ya kutafuta maisha na kuwatafuta hao senene ili upate uchumi, lakini haukupata hao, lakini ukaamua ukapata mtoto. Mungu akakupa mtoto ambaye sasa hivi na yeye ndo anakuwa manufaa kwako pia, ni Majaliwa kwa upande wako. Sasa ikawaje ile movement, wewe upo Dar es Salaam afu na yeye yupo kule, bado yupo kule?
Mama Majaliwa tuliendelea na maisha, lakini mimi maisha yangu kihalali na ya kwake, sisi maisha yetu ni ya kawaida sana. Tulikuwa na maisha ya kawaida ambayo ilikuwa ni kuhangaika, kwa sababu kipindi kile nilikuwa na wauza dagaa wa kutembeza hawa, napata kidogo na kuja nacho pale nyumbani, tunaendelea kuishi. Lakini katika maisha yetu yakawa ni maisha ambayo ni magumu. Nikalazimika kutoka kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine. Nikaondoka. Nilivyoondoka, Mama Majaliwa tukaendelea kuwa katika mawasiliano mazuri tu, kwa sababu ana kiumbe changu, hatukukosana.
Ulimwacha akiwa Majaliwa mdogo sana.
Mdogo. Kwa hiyo tuliagana vizuri kwamba ngoja nikahangaike, niangalie ni vipi tunaweza tukayatoa maisha.
Dar es Salaam 2000 na ngapi?
Hapana, sikuja Dar es Salaam, ni Bukoba huko huko. Kwa hiyo nikarudi Bukoba, nikarudi nyumbani maeneo ya Kamachumu. Nilivyorudi Kamachumu nikafungua mradi wa kushona viatu. Nikaendelea na mradi wangu wa kushona viatu. Ule mradi wakati naendelea nao nikawa napata kidogo namtumia na yeye, hiki kingine naendelea nacho hivyo. Lakini uwezo wa kwenda kuishi naye ikawa ni vigumu kwa namna moja au nyingine, kwa sababu tayari kwanza yeye wakati naishi naye nakutana naye tayari nilimkuta na watoto wawili wa mzazi mwingine ambaye alikuwa anaishi, aliwahi kuishi naye, lakini naye wakati ya kutengana nisijue ilikuwaje. Sasa kwa hiyo Majaliwa na wale watoto wawili na mwenyewe na mimi, maisha yalijaribu kunibana kwa namna moja au nyingine, ikabidi nisogee kidogo kwenda kutafuta maisha ili nijaribu kuwahudumia. Nikawa naendelea kuwahudumia na yeye namuwezesha hivyo, tukaendelea mpaka Majaliwa wetu akakua, akafikia kuanza shule. Sijarudi.
Na ulikuwa unahudumia watoto wote wawili pamoja na wewe watatu.
Wote ni familia ile. Ni familia, si kwamba nilikuwa nabagua. Mimi ile ni familia. Unaona? Basi nikawa basi nikaendelea kutoa msaada wangu, mchango wangu kulingana na uwezo niliokuwa naupata. Anaupokea. Namshukuru Mama Majaliwa ni mtu ambaye hata kama ungelituma shilingi 2000 anaiona kama 20,000. Ana vitu vya kudharau kile ulichokituma. Kwa hiyo Mama Majaliwa tuliendelea kuishi hivyo. Na kilichotenganisha mimi na Mama Majaliwa ni hali ya uchumi.
Yaani hatukutengana kwamba tumeacha mpaka dakika hii. Mimi na mama Majaliwa tuna mahusiano mazuri. Na mwanetu tulimlea akaanza shule tu, nikaendelea kuhudumia hii kile nilichokuwa naweza kukipata. Mtoto wetu amemaliza elimu ya msingi akaanza sekondari. Sasa maisha yakao, kwa sababu tayari mimi nishakuwa na mke mwingine na yeye ana mume mwingine sasa. Umenielewa? Maisha hapa yakawa nimelemewa kwa sababu kuna watoto na mke na mji mwingine. Sawa, nilikuwa nasaidia, lakini uwezo ule wa kusaidia kama nilivyokwisha kueleza maisha yangu jinsi yalivyo. Umenielewa? Uwezo wa kusaidia kwa mia kwa mia kwamba Majaliwa aendelee na huku na hao wanaendelea. Humu katikati nikalemewa, nikaumia Majaliwa nikashindwa kumuendeleza hivyo. Kwa hiyo akaishia form 1. Anakwenda form 2, nguvu sisi ikawa imetuishia, hana namna ya kumaintain maisha, ikawa ni ngumu ngumu kidogo. Basi Majaliwa nikasikitika hivyo kwa namna moja au nyingine.
Na baada ya Majaliwa labda kushindwa kumwendeleza kusoma, mliwasiliana labda na yeye alikwambia labda baba mimi nataka kitu fulani, baba kwa nini, au labda mimi nilikuwa nataka kwa nini?
Mimi Majaliwa niliendelea kuwasiliana naye. Si kwamba mimi yani ni kwamba yani mimi tangu nimetoka pale ni mawasiliano mazuri mimi na familia, mama Majaliwa na Majaliwa wangu. Ni mawasiliano mazuri, tunaendelea vizuri maisha yetu. Baada ya kushindwa kumuendeleza, nilimwambia nitakupeleka VETA, Mungu akiniwezesha nikawa na uwezekano nikupeleke chuo VETA. Umenielewa? Hata mama yake nilishamwambia hivyo kwamba Majaliwa tumpeleke VETA.
Semaje baada ya kumwambia labda unataka umpeleke VETA?
Yeye asingelikuwa na kipingamizi kwa sababu lengo ni kwamba baba mimi ndo namchagulia. Yeye hana mtizamo, yeye ni kijana mdogo. Majaliwa alikuwa ni kijana mdogo miaka 20. Mpaka anafanya hili tukio la kuokoa watu kwenye ndege ni miaka 20. Unaona? Kwa hiyo bado maamuzi ya kwamba Majaliwa apite wapi. Yani Majaliwa alikuwa bado yuko mikononi mwetu, ni kijana mdogo ambaye alikuwa bado anahitaji muongozo wetu. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa nawaza Majaliwa sikubahatika kumpeleka sekondari. Akumaliza elimu ya sekondari. Huyu mtoto itakuwaje katika maisha yake? Umenielewa? Nilikuwa nawaza kwamba nimpeleke VETA angalau awe na kitu kichwani. Umenielewa, ambacho kinaweza kumsaidia katika maisha yake. Hivyo ndio nilikuwa nawaza. Na mama yake alikuwa anajua hivyo.
Okay. Sio kwa ubaya, lakini samahani mzee, kuna kitu nataka nikuulize au watu wangependa kukifahamu hicho. Tuweke tu wazi kwa sababu watu wanatamani kujua ukweli na undani zaidi kuhusiana na maisha ya Majaliwa. Mke wako ambaye alikuwa mke wako Mama Majaliwa, ulisema hata shilingi 2000 yeye kwake ni kama 20,000. Ni mwanamke, wanawake wachache sana hapa duniani. Na sababu kubwa ya kutengana na kuachana kwa sababu maisha magumu. Sasa ugumu wa maisha uko vipi kwamba Mama Majaliwa alikuwa na hendo au alikuwa na mudu kwa hicho kiasi chochote kile ambacho alikuwa anakipata. Sasa huo ugumu wa maisha uko vipi mpaka ukasababisha kutengana, na nani ambaye walikuwa wa kwanza kuoa au kuolewa?
Ni kwamba mtu katika maisha unakuwa una ndoto, unakuwa na mtizamo kwamba Mungu angeliniwezesha ningejaribu, ningelifanya hili. Umenielewa? Kwa hiyo kipato kile cha shilingi 2000 moja wakati niko naye nilikiona kama vile bado kinazidi kutukwamisha. Umenielewa? Familia inazidi kukua. Kwa hiyo nikasogea kuangalia kama naweza nikapata kilicho zaidi. Si kwamba nilitoka pale kwamba ile mbili aliyokuwa ninaipata ninamtumia analizika nayo, labda ningeliendelea naye kwa sababu analizika na kile. Lakini bado siku ya siku kitahitajika kilicho kikubwa zaidi ya mbili ile. Watoto wanakuwa. Na huenda kama ningeliendelea naye labda tungezaa watoto wengine na wengine, unaona. Kwa hiyo ndio maana sikutoka kwamba ile kipato anachokipata mama Majaliwa analizika nacho, kwa nini muache ni wakati analizika na kidogo? Ni kwamba nilienda kuangalia kama naweza nikakipata kikubwa zaidi ya kile, unaona. Lakini wakati nimeondoka nikajikuta sikurudi, unaona. Ukawa ni mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Yeye ni binadamu na mimi ni binadamu. Kwa hiyo katikati humo akajikuta tayari labda kampata mtu mwingine ambaye mpaka dakika hii wako pamoja, unaona. Akampata mtu kwa sababu mimi na yeye tulikuwa hatujafunga ndoa, basi ameanza naye hivyo, mara wamezaa mtoto kama mimi nilivyoanza naye tukazaa Majaliwa, umenielewa? Basi na mimi nikawa tayari shampata mtu mwingine huku tumezaa mtoto.
Mama Majaliwa ndo alikuwa wa kwanza kupata mwanaume wa kuolewa. Kipindi ndio umeenda kutafuta maisha.
Hapo nisijue kama yeye ni wa kwanza au kama mimi ni wa kwanza, kwa sababu kila mmoja alikuwa katika mazingira tofauti. Siwezi kulisemea hilo kwamba nani alitangulia kupata mke au mume. Tulikuwa tulifati, ilikuwa yani alimo nilikuwa silioji sana wala yeye alikuwa nioji sana juu ya hilo. Sana ilikuwa ni huduma, namna ya kuweza kuhudumia familia. Kwa hiyo sikumbuki ni nani aliyeanza kati ya mimi au yeye, sina kumbukumbu juu ya hiyo. Ila tulitengana katika hali ya namna hiyo, hali ya maisha.
Baada ya kusikia labda Mama Majaliwa labda amepata mume mwingine na maisha mengine anataka kuyafanya, ulimpa go ahead, yani ulimpa kwamba aendelee tu na maisha mengine pia na wewe ufanye maisha mengine, lakini jukumu la watoto uendelee kuhudumia?
Ndio. Nilikubali kwa sababu tayari nilikuta tayari kana mtu mwingine, kitu ambacho kwa sababu mimi natambua kwamba huyu ni binadamu, unaona. Sikulichukulia, alikunijaza jaziba wala sikuona kama kanifanyia kitu ambacho, kwa sababu kwanza mimi ndo niliondoka, unaona. Kwa hiyo alikunifanya mimi nijisikie vibaya na alikunifanya mimi niache kutoa huduma. Umenielewa? Mimi Mama Majaliwa ambaye na kwamba alipata mume mwingine, hiyo haikunichukulia kwamba Mama Majaliwa kwa sababu ana mume mwingine nisiendelee kumhudumia, kuhudumia na mwanangu. Umenielewa? Kwa sababu nitakachokipeleka kitamhudumia mwanangu na wengine walioko pale, kwa sababu bado mume yule ambaye anamiliki bado anamhudumia Majaliwa. Umenielewa? Kwa hiyo nilikuwa na kuna kipindi nilijaliwa nikawa kidogo na fungu ambalo kidogo lina uzito. Nilikwenda pale nikamwezesha, nikamwambia hii ongeze kwenye biashara yako mzazi mwenzangu, ili uangalie kama unaweza ukamaintain maisha. Na nikamchukua mwanangu Majaliwa nikamfanyia shopping nzuri tu, kwa sababu nilikutana na mimi kama vile yeye alichokutana. Yaani unakutana na kitu ambacho hukitarajia. Umenielewa? Nikapata kafungu kidogo ambako kalinifanya na mimi kidogo nijitutumue kwamba nimuendee mwanangu, niache fungu kidogo pale. Japo mimi Mama Majaliwa tayari na mume mwingine, lakini nilimwachia fungu nikamwambia liongeze kwenye biashara yako. Maka anafanya biashara ya banda ile ya nyanya, vitunguu, mkaa, nini. Umenielewa? Liongeze kwenye banda lako angalau uweze kuangalia kama unaweza ukasimama simama vizuri. Nikamchukua Majaliwa nikamfanyia shopping kipindi kile alikuwa anasoma.
2000 na ngapi hiyo?
Ilikuwa ni 2015, 2015 16, kitu kama hicho.
Na ndio mara mwisho kuonana naye?
Hapana. Majaliwa tuliendelea kuonana. Tuliendelea kuonana, tuliendelea kuwasiliana mpaka leo. Majaliwa mpaka anafika huku wapi anapata hii anawaokoa watu kwenye ndege. Mimi Majaliwa tulikuwa tunaendelea kuwasiliana. Nimempoteza Majaliwa mwaka huu mwezi wa 9 wa 8 mwishoni, wa 9 mwanzoni, wa 8 mwishoni. Nilipoteza laini yangu ya Voda ambayo ndio laini waliokuwa, ndio namba waliokuwa nayo walio wengi. Sasa nikawa na laini ya Halotel. Nikapoteza hiyo laini. Laini ya Voda ilipopotea ndio nikawapoteza kwenye mawasiliano. Lakini wakati inapotea hiyo laini nilikuwa na mawasiliano na Majaliwa. Majaliwa alitaka anifuate huku Dar es Salaam. Kuna mtu mmoja alitaka kumwajiri, kuna mtu mmoja ni mfanyabiashara. Alishaunganisha mawasiliano na yeye, alitaka kumwajiri kumleta Kibaha hapa. Yule bwana ni mfanyabiashara wa dagaa. Alianza naye vizuri. Majaliwa ni kijana mwaminifu. Ni mwaminifu, ni mkweli. Alianza yule, alikutana na huyo mfanyabiashara. Yule mfanyabiashara alikuwa anatoka huku Dar es Salaam anakwenda Bukoba kutafuta dagaa wale wa Bukoba. Akakutana na Majaliwa kwa sababu Majaliwa mazingira yao ni kando kando mwa ziwa pale. Akakutana na Majaliwa, wakawa na mahusiano mazuri, akawa anamzungusha kununua dagaa na nini vitu vya namna hiyo, anamsaidia kubeba na nini. Kwa hiyo akawa kama vile mwenyeji wake pale, umenielewa? Akawa anamwachia fungu kulingana na jinsi siwe, yani mtu ina maana ukimsaidia mnasaidiana. Wakajenga mahusiano yao ambayo ni mazuri. Ikafikia hatua yule mfanya sasa Majaliwa ananihadisia sasa kwamba nitakuja kwa sababu 1 2 3 Dar es Salaam. Sasa mimi nikamhoji, watu wa mjini wana mambo mengi mwanangu, itabidi tulichunguze sana. Huyo mtu mmefahamiana kufikia hatua ya kwamba uje Dar es Salaam na nini, nipe background ya source wewe kufikia hatua hiyo. Akasema huyu mtu nilimsaidia kununua dagaa, kufanya nini, vitu vya namna hiyo. Mpaka imefikia hatua yeye yuko Dar es Salaam ananitumia hela 500,000, 600,000, namnunulia dagaa namtumia, mizigo yake inaenda vizuri, wakati mwingine hata milioni.
Unaona, anamnunulia dagaa.
Tumia Majaliwa milioni ya kununua dagaa kule afu amtumie amsafirishie Dar es Salaam.
Anamtumia dagaa. Kwa hiyo nikaona kwamba wana mahusiano mazuri. Kwa hiyo nilikuwa nishamwambia kwamba ikifikia hatua ya kuja basi utanifahamisha ili na mimi nikupokee nikupeleke mimi na mimi nimfahamu. Umenielewa? Lakini wakati tunajadili hayo ndo nikapoteza laini ya Voda, unaona? Naipoteza laini ya Voda, nimekaa kipindi sina simu kama mwezi kasoro hivi. Nikawa sina simu. Ndo
Hivi.
kama miezi miwili au mmoja na nusu hivi ndo nikaja kupata simu, nikawa na laini ya Halotel. Kwa hiyo nikawa bado sijawatumia hiyo laini ya Halotel. Kwa hiyo mimi tukio zima hili la Majaliwa wao nafikiri walikuwa wananitafuta kwenye laini ya Voda lakini hawanipati. Unaona? Na walishanitafuta kwa muda mrefu kwa sababu Majaliwa lazima aliendelea kunitafuta kwa sababu mawasiliano ya mimi na yeye baada ya kuyapoteza, yeye aliendelea kunitafuta lakini hanipati. Kwa hiyo mimi ndege ni taarifa za Majaliwa kuzifahamu, nilizifahamu kupitia kwa watu, kwa mke wangu ambaye ni wa kijijini. Ni kwamba ndege ilipopata ajali ilikuwa ni tarehe 6. Nikapata taarifa kama ajali kama unavyosikia ndege imepata ajali hivyo. Na kwa bahati mbaya ndege inapata ajali na mimi na maisha yangu hapa mjini, mara kibarua hiki mara kile. Najikuta wakati mwingine narudi nyumbani nimechelewa, hata taarifa ya habari sipati wasaa kuiangalia. Mpaka tarehe 7 jioni usiku saa 2. Sasa ndo taarifa zinatoka Bukoba mjini zimevuma mpaka nyumbani kijijini kama chuma. Watu hapo sasa zimeanza taarifa kusambaa, aliyeokoa ndege, aliyeokoa abiria, hivi hivi. Sasa yupo dada yangu Mama Salum ambaye ni shangazi yake na Majaliwa, yuko Bukoba mjini. Baada ya kujua kwamba Majaliwa kalifanya hili tukio, ikabidi apige simu kwa mdogo wake Mohamed, yupo kama chumpa. Kwa Mohamed, tafuta njia yoyote umfahamishe baba yake Majaliwa kwamba mwanae ndio kaokoa abiria kwenye ndege, mfahamishe ili Bukoba huku Majaliwa serikali imemshika mkono, umenielewa? Na ndiye ameokoa watu kwenye ndege. Sasa Mohamed baada ya kupata taarifa hizo akawa anawaeleza watu pale center kwamba bwana, hapo sasa zimeanza kutumwa na clip kwenye simu. Ametumiwa clip ya huyo Majaliwa. Anawaonyesha watu, bwana, huyu mtoto ni wa fulani bini fulani hapa. Sasa ndo mtoto huyu ambaye amefanya hili na hili. Sasa mke wangu alikuwa anafanya maemezi madukani pale, alikuwa anaemea vitu pale madukani. Sasa wakati Mohamed anatoa taarifa hiyo, alikuwa kumuona mke wangu. Mke wangu akawasikiliza, kwa sababu mke wangu anamfahamu Majaliwa, Majaliwa wanakuja pale nyumbani, umenielewa? Mke wangu akaenda pembeni, akanipigia simu, akasema, baba Majaliwa, nasikia 1 2 3 kutoka kwa Mohamed, alikuwa anawahadisia watu hapa, lakini mimi mwenyewe nimelisikia hivyo na ngoja nikimbie nikaangalie taarifa ya habari. Nikamwambia kumuuliza Mohamed, akasema hapana, mimi sikupenda kushadadia kwa sababu sikupenda kujionyesha kwamba mimi niko karibu pale. Basi kwa hiyo nimetoka, ngoja nikaangalie taarifa ya habari, nikipata uhakika nitakupigia. Umenielewa? Na mimi nikamwambia bwana, kama ni hivyo na mimi sasa ngoja nikimbie nikaangalie taarifa ya saa 4, kwa sababu nilikuwa bado niko mitaani, ilikuwa ni majira kama ya saa 2 usiku. Basi ila nilikuwa na ratiba ya kwenda kunyoa siku hiyo, kama niende saluni nikanyoe nywele niende nyumbani, ambayo ilikuwa ni tarehe 7. Sasa mimi nikapita saluni. Kabla sijafika saluni, mama yake wa kambo huyo ananipigia tena simu, anasema ni Majaliwa kweli, kwa sababu mimi nilivyofika nyumbani wakuta wadogo zake wanashangilia, wadai, mama, tumemuona Majaliwa kwenye TV, ndiye ameokoa watu kwenye ndege, amepelekwa na maaskari wamemueskoti, serikali imesema kwamba sijui itamwajiri sijui. Sasa wanadisia. Kwa hiyo ikawa akanambia hivyo. Akanambia mimi nimekuta mdogo wake na Majaliwa, wadogo zake na Majaliwa wanashangilia hapo nyumbani. Kwa hiyo mimi ngoja nitaangalia taarifa ya saa 4, na mimi nikamwambia ngoja nikaangalie taarifa ya saa 4. Huo muda mimi nilikuwa napita saluni kunyoa. Nikakimbia kwenda saluni kunyoa. Sasa niko saluni nanyoa. Wakaja vijana nao wanabishana na simu za hizi simu za kutachi hizi.
Unaona, wakaja wanabishana, bwana unamuona bwana janki mdogo kweli, yani janki mdogo, Mungu kama huyu janki mdogo ndio hivyo, huyu kamaliza huyu aje, vitu vya namna hiyo wanabishana, yani wanaongea ongea, wakaja mle saruni. Sasa wanaonyeshana kwenye simu na mimi nimo mle saruni, unaona, lakini tayari na taarifa za namna hiyo. Nikawaomba na mimi nimwangalie huyo kijana aliyefanya nini, aliyefanya uokozi, unaona, kumwangalia ndio ni sasa nikamuona ni mwanangu Majaliwa. Basi kimoyomoyo kwanza nikamshukuru Mungu, unaona. Basi nikamshukuru Mungu, afu bado nikawazilishia waliokuwepo pale, nikamwambia mimi huyu Majaliwa ni mwanangu. Watu wakawa waamini, wewe ni mwanao. Nikamwambia huyu Majaliwa aliokoa watu kwenye ndege, mimi huyu ni mwanangu.
Wanabisha.
Watu wakabisha pale.
Vijana tena.
Vijana watu walikuwa na watu kama wawili sasa, lakini watu wanaangalia simu, wanamwangalia sura Majaliwa, wananiangalia mimi. Watu wengine wanasema kweli huyu anaweza kawa mwanae, maana unaona wanafanana, vitu vya namna hiyo. Basi mimi nikaondoka nikaenda nyumbani, nikaenda kuangalia TV, nimefungulia Clouds Radio, nani Star TV. Star TV wanamtoa sasa Majaliwa, anaeleza tukio zima jinsi alivyokwenda kubomoa mlango wa rubani wa nini wa abiria na watu kuwatoa. Akahamia rubani, akakuta rubani tayari maji yanamuingilia, akafunga kamba mlango wa rubani, akatoka nao nje, akatoka nje na kamba, akaenda akaifunga kwenye boti ili aondoke na boti kwa kasi, mlango ufyatuke. Kamba ile ikakatika, ikampiga yeye, akapoteza fahamu. Unaona? Kwa hiyo sasa hapo ile taarifa ya habari hiyo ikatoka, haikuendelea tena, lakini nikaona kwamba ni mwanangu Majaliwa. Basi hivyo.
Okay. Sasa baada ya movement yote hiyo, ulichukua hatua gani sasa kama baba kwamba umeshasikia hivyo na nyumbani kule, au kutafuta mawasiliano yote, labda umpigie au umpigie mama Majaliwa pale nyumbani hujue kinachoendelea na taarifa ya mtoto alipolazwa ilikuwaje baada ya kuzimia?
Mawasiliano niliyatafuta baada ya hapo, baada ya kupata taarifa, kesho yake tukaongea na mke mwenzangu, mke wangu ambaye ni mama yake wa kambo na Majaliwa. Nikamwambia sasa kitu cha kufanya, mpelekee Mohamed Toro namba za simu za kwangu hizi mpya, sawa, uzitume kwa mama Salumu ambaye ni shangazi yake yuko Bukoba mjini, ili zimfikie mama Salumu ampelekee mzazi mwenzangu, ili nianze mawasiliano sasa na mzazi mwenzangu. Na ikawa hivyo, tukaanza mawasiliano, mzazi mwenzangu akanipokea, anashangilia na anafanya nini, ikawa kwa ujumla ni furaha mimi na yeye, japo ni kwenye simu. Nikamwambia tumshukuru Mungu na tuendelee kumwombea Majaliwa katika hatua aliyojaliwa akaipata kama jina lake. Mungu amuwezeshe na aendelee na moyo huo. Basi vitu vya namna hiyo tukaendelea mpaka leo, tunaendelea kufanya nini? Kuwasiliana. Nikamuuliza vipi Majaliwa yeye hakupata jeraha baada ya kupigwa na hiyo kamba? Akasema hapana, hakupata jeraha, ila alipoteza fahamu na baadaye akazinduka. Basi nikamshukuru Mungu.
Baada ya yote haya nadhani Majaliwa anawasiliana na mama yake, ndio hivyo, mtu wa kwanza kuwasiliana naye ni mama yake, lakini amefanya jitihada yoyote kuwasiliana na wewe, na labda wewe unapowasiliana na mke mwenzio, mwanamke wako ashakwambia labda Majaliwa anakutafuta labda?
Ni kwamba hatua iliyofuata ndugu mwandishi, ni kwamba hatua iliyofuata baada ya hapo Majaliwa agizo lilitoka kutoka kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwamba Majaliwa aajiriwe jeshini. Kwa hiyo baada ya kutamka ni kwamba Majaliwa tayari alikuwa tayari ishakuwa mikononi mwa serikali. Umeona bwana. Kwa hiyo muda huo Majaliwa hakurudi tena nyumbani. Sawa. Majaliwa akawa tayari anamilikiwa na serikali. Unaona? Kwa hiyo Majaliwa wakaondoka naye, ndio hiyo watoto walishangilia kwamba kaondoka na serikali, wamempandisha kwenye gari la waziri mkuu. Kwa hiyo wakampeleka wao walikojua, ambako hata mama yake alikuwa hajui, hata mimi sijui mpaka dakika hii. Lakini baada ya kumpeleka Majaliwa, mimi Majaliwa alikuwa hajapata namba yangu ya simu. Umenielewa? Aliyekuwa kapata na mama yake mimi nilikuwa sijamtumia wakati wanampeleka. Umenielewa? Kwa hiyo namba imekuja kumkuta mama Majaliwa, namba yangu inamkuta mama Majaliwa, Majaliwa alishapelekwa. Unaona? Na wakati anapelekwa tayari hana simu kwa sababu simu yake aliipoteza katika harakati za, umenielewa?
Kwa hiyo hana simu na mama Majaliwa hana mawasiliano naye, ila ameona mwanae wanampeleka. Unaona bwana? Sasa hatua iliyofuata ni kwamba Majaliwa ilikuwa ni tarehe 8 na kati ya tarehe 8 au 9. 9 leo ni tarehe ngapi leo?
Tarehe 11
Leo tarehe 11. Sasa tarehe 9 juzi Majaliwa wakenda kumfanyia shopping.
juzi,
Lakini anafanyiwa, yani yuko na, yani hapo tayari yuko mikononi mwa, yani huwezi kuongea naye kirahisi, ni kwamba kagadiwa au yani anatembea na magari ya viongozi, wakampeleka kumfanyia shopping pale Bukoba mjini.
ulinzi.
Sasa wakati anafanyiwa taratibu za shopping na nini, jioni yake sasa mimi mawasiliano yangu mimi na yeye sasa tunakuja kupata mawasiliano yangu mimi na yeye. Jioni yake baada ya kufanyiwa shopping mchana ile, wanamuandaa sasa kumleta leo, yuko bungeni Dodoma leo. Wanamuandaa katika taratibu zao viongozi wanavyojua. Basi saa 2 usiku wakampeleka kwangu nyumbani kijijini sasa. Wakaondoka naye kijijini. Sasa wakati wanampeleka kijijini majira ya saa 2, mimi muda huo nilikuwa nimetoka kuhojiwa na Clouds. Unaona? Kwa nimetoka kuhojiwa na vyombo vya habari, kwa nimetoka Clouds. Sasa namhadisia mke wangu tukio zima ambalo nimekutana nalo la Clouds na nini na mambo yalivyokuwa huku na hojiwa hili na lile. Nikaendelea nikamweleza jinsi nilivyokuwa nahojiwa na vyombo vya habari. Sasa katika harakati za kumweleza hayo, ghafla tuko tunaongea hayo tunamuongelea Majaliwa. Mwenye ghafla ananiambia na Majaliwa huyu hapa. Yani tuko kwenye simu ananiambia na Majaliwa huyu hapa. Unaona bwana? Basi baada ya kutamka kwamba na Majaliwa huyu hapa,
Yaani katikati ya maongezi pale Majaliwa alienda nyumbani kwa mamake wa kambo.
alienda nyumbani, walimpeleka viongozi kwao pale. Akaja pale nyumbani akamwaga bibi yake, akamwaga mama wa kambo, akawaaga wadogo zake, wakapiga picha, wakafanya nini. Akuchelewa, walimfikisha tu, aichukua kama dakika kama 15 au 20, wakaondoka naye. Unaona, baada ya kuaga usiku huo huo wakaondoka naye. Kwa hiyo kesho yake ambayo ni jana akaanza safari ya kuja Dodoma. Unaona bwana. Sasa mimi hiyo juzi hiyo baada ya kuondoka pale nyumbani ndo akaacha namba zake za simu na nini, nikatumiwa sasa. Unaona, ameacha namba zake za simu hizi hapa, nikatumiwa, ndo nikaanza kuwasiliana naye. Basi hivyo. Na
Ukipata nafasi ya kuongea naye pale pale walipokuja pale wakasema Majaliwa huyu hapa.
hapana, sikupata nafasi. Pale nyumbani unaambiwa ilikuwa ni kanyaga kanyaga ambayo hata muda ulikuwa haupo. Yaani watu waliofika pale walikuwa ni wengi, majirani. Mimi niko karibia na center ya Kamachumu. Kamachumu ni center kubwa sana. Umenielewa? Kwa hiyo ule mji wote, ile center yote, watu walishuka pale mapikipiki nini.
Walipoona tu ugeni wakajazana.
Kwa hiyo hata yeye mwenyewe ilikuwa ni vurugu. Halafu muda wake ulikuwa ni mdogo, anaongea na bibi yake, anaongea na mama yake wakambo hapo hapo, akaaga na nini. Unaona bwana? Akaondoka, akapata baraka za pale nyumbani, akapata baraka za bibi yake, akapata baraka za babu zake ambao tayari wametangulia mbele ya haki. Basi akaondoka hivyo.
Haya sasa tukio la
Basi akaondoka hivyo. Mimi sasa hivi naendelea kuwasiliana naye kwenye simu.
baada ya kuacha namba.
Sijamuona macho.
Baada ya kuacha namba ulimpigia.
Nilimpigia na yeye akanipokea, akapata namba yangu na yeye tukaendelea kuongea, tunawasiliana mpaka dakika hii.
Okay. Baada ya mara ya kwanza kabisa sasa unampigia simu Majaliwa mwanao na yeye kuona baba kanipigia baada ya kupotezana labda simu kupotea. Ilikuwaje hiyo moment na ulijisikiaje na yeye mtoto alisikiaje?
Mimi nilijisikia furaha kubwa mno, kwanza kusikia sauti yake nikajua mwanangu huyu, na yeye alijisikia furaha, akanambia baba, nimefurahi, nimefurahi mpaka natamani nikuone. Unaona, nikamwambia Mungu akipenda tutawasiliana, Mungu akutangulie kwa hili kwanza, mimi na wewe tutaonana tu. Basi hivyo.
Kumpa baraka zote.
Mpaka dakika nampa baraka zote, namuombea Mungu amjalie.
Okay. Haya mzee, uliongea naye na ukajisikia furaha, ukajisikia faraja, ukasema kweli umepata mtoto Mwenye neema, shujaa. Sasa umejisikiaje, labda ulijisikiaje mpaka leo hii akaitwa bungeni mtoto wako na amepewa zawadi nyingi sana na baadhi ya watu wengi sana, zawadi hazihesabiki ambazo amepewa na hata ajira pia, na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, mama yetu amempa hiyo ajira ya kudumu. Kwako umejisikiaje mzee? Unamwambiaje mtoto wako?
Kwanza kabisa namshukuru Mungu mwingi wa rehema. Mimi binafsi amenitendea muujiza katika familia yangu. Alafu pili, namshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake kwa ujumla kwa hiki ambacho serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imenitendea, kumuona Majaliwa kwa ile alilolifanya na kuamua kumpa ajira ya kudumu. Kwa ujumla namshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais, rais wa watu. Ameguswa akatambua kazi aliyoifanya Majaliwa na akaamua kumpa ajira. Namshukuru Mheshimiwa Rais. Nashukuru kabisa, mpaka ningelikuwa na uwezekano nikaonana naye basi ndio ningejulikana, yani ningeonekana kwamba namshukuru vipi. Namshukuru sana, Mungu amtangulie, amzidishie afya, amzidishie kila la heri katika maisha yake. Mama Samia Suluhu Hassan ni kiongozi wa pekee. Mimi alichonitendea kwangu ni muujiza.
Na tumeona tarehe 11 leo ameitwa bungeni. Ili kwako umelionaje? Kijana wako anaingia bungeni ambao ni watu wachache sana.
Kwake ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kijana mdogo kama Majaliwa kuitwa bungeni kutokana na ile aliyolifanya. Kwa ujumla mimi nimefarijika. Nimefarijika na bado naendelea kumuombea kwa sababu kama kaitwa bungeni ina maana tayari miadhi Mungu anaendelea kumfungulia milango, kwa sababu jengo la bunge ni jengo tukufu, ni jengo ambalo ni teule, wanaingia watu walioteuliwa. Unaona, hivyo na Majaliwa ni kama amekuwa mteule miongoni mwa wateule. Nimejisikia kufarijika sana. Nimejisikia kufarijika. Kwa ujumla ni jambo kubwa ambalo serikali ya Jamhuri ya Muungano inaendelea kumfanyia Majaliwa. Wanamfanyia makubwa, serikali ya Tanzania inamfanyia makubwa, hata kumuita bungeni sio jambo dogo, ni kubwa mno. Yeah.
Sasa mzee Baba Majaliwa, tunataka tufahamu leo umepongezwa bungeni na umejisikiaje baada ya kupongezwa bungeni pale kama mzazi wa shujaa?
Nimejisikia kufarijika. Nimejisikia kufarijika kwa sababu kupongezwa na bunge nalo ni jambo jingine. Nalo ni jambo jingine. Lakini kwa tukio kama hili ni haki yao kunipongeza na kumpongeza mama yake Majaliwa. Mambo ya familia kwa ujumla, kwa mfano mtu akipokea taarifa ya kwamba hao watu walitengana wakati Majaliwa mdogo, kuna mtu analipokea kwamba kuna mtu mwingine labda walipotengana wa kushirikiana katika kumlea mtoto, umenielewa? Vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo mimi na mama Majaliwa tulishirikiana mpaka leo hivi ninavyokueleza, tunashirikiana.
Na ndio maana malezi yamekuwa mazuri.
Ya, tunashirikiana. Mimi Majaliwa huwa namuhusia mambo mazuri ambayo natambua, kwa sababu mimi ni mtu mkubwa, natambua kwamba Majaliwa kama asipoenda hivi na elimu yake ilipoishia, anaweza akapata matatizo, kwa sababu mimi ambaye ni mkubwa natambua kwamba matatizo yanaweza yakatokana na nini. Ndio maana kwanza huwa namuhusia jambo kubwa sana, uaminifu. Yaani awe mkweli kwenye shughuli za watu. Muda wote anaweza akapata mtu akamshika mkono, awe mkweli kwenye shughuli za mtu. Hilo tunaweza likamdhamini, ikawa ni dhamana yake, ikawa ni msaada kwake. Unaona, awe mkweli, awe mtiifu, awe na nidhamu.
Kila napokutana naye, hata nikimpigia simu namuhusia vitu vya namna hiyo. Unaona? Hata juzi wakati nampigia simu nilimwambia kabisa kwamba Majaliwa, Mungu kakuwezesha, kakunyanyua, huko unakokwenda panahitaji nidhamu, panahitaji uaminifu, panahitaji upendo. Ujitahidi katika mazingira ambayo unakwenda, ujitahidi kuwa mkweli, uwe mwaminifu, uwe na nidhamu. Vitu vya namna hiyo nilikuwa namuhusia sana Majaliwa. Sasa nikipata wasaa wa kukutana naye,
Au ulitamani labda uwepo na wewe bungeni pale, ungekuwepo pale bungeni? Kwaje?
kutamani kuwa na Majaliwa lazima nitamani. Kwa sababu mwanangu kapata nafasi ya namna ile, amekuwemo bungeni. Kutamani kuwa naye nilitamani, lakini kwa sababu serikali yangu haijaona kwamba sisi tuna umuhimu pale, siwezi kulilaumu kwa sababu wala siwezi kuliona kwamba ni tatizo. Hapana, Majaliwa ipo siku tutakutana naye. Kutokuwa naye pale bungeni sio sababu, ipo siku tutakutana naye, lakini ningebahatika kumpata kabla hajaenda hata chuo. Kuna vitu kadha ambavyo mimi ndani ya nilitarajia kwamba ningelivimuhusia kama baba yake. Kwa sasa hivi kuna mambo mengi duniani humu. Kwa hiyo mtoto lazima unamfunda, unampa kitu kabla ili aki. Lakini nikikosa kuonana naye nitampigia hata simu, nitaongea naye, nimpe fundo la aina fulani ambalo nawaza kwamba ningelimpa, na siwezi kulitangaza hapa kwa sababu naliwaza mimi kwamba Majaliwa nimwambie nini katika maisha yake kwamba zingatia hili. Naliwaza mimi.
Nadhani Majaliwa anasikia mengi sana kutoka kwako kwa sababu umeongea vitu vingi kwenye media mbalimbali. Na anasikia kitu gani ambacho unamuhusia kwa vitu vidogo tu ambavyo unaongea, nadhani anakuwa anavielewa kwamba baba ni wa mtu aina gani.
Yeah. Majaliwa anasikia na atakuwa anaelewa, na nilikuwa naendelea kumuhusia kabla sijapata namba yake ya simu. Naweza nikapitia simu nikamuhusia, au siku au kabla ya kuondoka labda wakaona kwamba kuna umuhimu wa mzazi wake kukutana naye, wakamnifikishia au kivyo vyote nikaonana naye, basi nikaongea naye.
Haya mzee wangu, kilio chako kikubwa sasa hivi mpaka sasa hivi ni kipi kutoka kwa serikali au kutoka kwa Majaliwa?
Mimi kilio changu kikubwa kwa kaza serikali, kumbuka, hebu angalia watu jinsi wanavyomwangalia na kufurahi kwa kazi aliyoifanya. Sasa imagine mimi nikikutana naye angalau nikamweka kifuani. Unaona, kwa sababu ili kaniheshimisha, kaheshimisha familia, kaheshimisha taifa kwa ujumla. Kafanya jambo moja kubwa sana ambalo lilihitaji hata mimi angalau nimshike mkono. Nimshike mkono, nimweke kifuani. Ningelifarijika, lakini kwa sababu bado sijakutana naye na serikali bado haijatuhusisha katika hilo, basi aendelee. Basi hatuwezi, mimi siwezi kulilaumu sana, japo nilitamani. Japo nalitamani kwamba ningekutana na Majaliwa nikamweka kifuani, mwanangu shujaa huyo. Lakini kwa kuwa haijatokea, basi Mungu amtangulie kila la heri katika maisha yake.
Haya mzee wetu. Sasa tulikuwa tunafahamu au umetuambia maneno mengi sana au umetuambia vitu vingi sana, lakini wengi wanasema labda umeamua kujitokeza na kumtafuta Majaliwa, labda huenda labda kutokana sasa hivi anapata kitu chochote na huenda labda akawa ni nuru kwa familia, na wengine wanafika mbali wanasema kama Majaliwa sasa hivi imekuwa ni mzigo kwa familia, yani kwamba mizigo yote ya familia ndio inaanza sasa kumwelemea kijana mdogo huyu. Hili unalisema?
Majaliwa, ndugu mtangazaji, tukio kama hili linapotukia, kila mtu anachagua la kuongea. Majaliwa kama Majaliwa, mimi yanayoandikwa kwenye mitandao au yanayosoma kwenye mitandao unayapokea kwa sababu kila mmoja anaamua kuandika analokusudia, lakini mimi sijapata kuitelekeza familia ya Majaliwa ambaye ni mwanangu. Nimemlea kulingana na uwezo niliokuwepo nao.
Na hatua niliyomfikisha ni kama hivyo, nikishirikiana na mama yake pamoja na baba wa kambo yule. Umenielewa? Kwa sababu baba wa kambo yule anashiriki kwa kiasi kikubwa, kwa sababu muda wote yuko pale. Umenielewa? Kwa hiyo tulikuwa tunashirikiana, ninachokipata nakitoa, nikikosa kwa sababu na mimi huku nina familia, ndio hivyo, umenielewa? Lakini watu wameandika mengi kwamba mimi nimejitokeza kwa sababu Majaliwa kawa hivi, kwa sababu Majaliwa kawa vile, umenielewa? Sasa chukulia tuache Majaliwa kuwa hivi. Imagine Majaliwa tulitamka kwa sababu limeumbwa, eh? Haya, Majaliwa angeliugua nisingelijitokeza, eh?
Tokeza.
Inabidi nijitokeze, eh? Haya, sasa kama imetokea neema nisijitokeze. Sasa naye atakayejitokeza kuyasema haya kama sio mimi. Unielewa? Kwa hiyo watu wanaandika maneno bila kuelewa wanaandika nini, au wanaandika kwenye mitandao. Mtu anaweza anaamua kuandika bila haya, mimi nisijitokeze, yeye anaweza kujitokeza kayaeleza haya. Kwa hiyo najitokeza kuyaeleza haya, najitokeza kuishukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali yangu kwa kunifanyia hili. Umenielewa? Sina maana kwamba Majaliwa atakachokipata labda nakihitaji sana kimguse yeye Majaliwa, kwa sababu bado Majaliwa asingelikipata hiki, mimi bado ningelazimika lazima nitafute ni njia ipi Majaliwa aweze kumaintain maisha yake. Umenielewa? Sasa kama Mungu kamjalia kwa hili, Mungu aendelee kumjalia. Unaona bwana, watu wanaandika kwamba nimejitokeza kwa sababu Majaliwa amekuwa hivi. Yeye Majaliwa, mimi juzi nafikiri ni jana, sijui kama sikosei ni jana, aliniambia baba, nimesoma kwenye mitandao baba, nimesikitika sana. Akasema baba, wanakusema maneno ya ajabu na kweli, kwa nini wasituulize sisi? Umenielewa? Yeye mwenyewe na akaamua kuwajibu. Nafikiri kama klipu hujaipata zimesha sambaa, yeye mwenyewe kawajibu. Mimi nasikia kawajibu watu, nimepigiwa na Radio Clouds wanasema Majaliwa, tunaona hapa Majaliwa anakusafisha bwana, watu walikuwa wameshaandika mambo mengi. Unaona? Kwa hiyo vitu vya namna hiyo Majaliwa amewajibu yeye mwenyewe. Hata mimi nisipoongea Majaliwa aishawajibu. Unaona bwana? Mimi si kwamba nilitelekeza familia. Mimi ile familia tulitengana kutokana na hali ya maisha. Umenielewa? Nilitengana na familia yangu kutokana na hali ya maisha. Nikasogea kwenda kutafuta. Kama sasa hivi kwa mfano, mimi sasa hivi niko Dar es Salaam. Utaniambia nimekimbia familia niliyoacha Bukoba? Tuna maoni.
Ina maana wewe sasa hivi upo peke yako huko?
Niko peke yangu. Unaona? Mimi huku nina mtoto wangu mdogo wa kike, ana kazi anazifanya, na mtoto wangu mmoja wa kiume nimemhangaikia naye ana kazi hapa anakafanya. Vikazi ni vya kawaida tu. Umenielewa? Kwa hiyo niko katika maisha ya namna hiyo, nachokipata na kituma, kwa sababu kule nimeacha watoto. Umenielewa? Nachokipata na kituma, na bado hata kama kingelipatikana ambacho kinawezekana kukigawa bado na Majaliwa ningemtumia. Kwa hiyo mimi watu wanaosema umkimbia Majaliwa, Majaliwa mwenyewe yani Majaliwa yeye kama yeye, sio mimi. Majaliwa jana kawajibu. Umenielewa? Kwanza anashangaa kwa nini media zinataka hao watu wa mitandao wanataka kuandaa mpasuko kwenye familia yake. Anasema tuulizwe sisi. Watu wanaoandika, kama wewe umekuja hivi unaweza ukaandika kitu kwa sababu umepata kitu kutoka kwangu. Sasa unaandikaje jambo kwa sababu huyo baba anajipendekeza kwenye vyombo kwa sababu amesikia sasa haya, mimi nisije kwenye vyombo kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye anayeandika anaweza akaja kushukuru? Je, anaweza akaja kuitoa historia ya Majaliwa? Sasa unaandika habari za namna hiyo kwamba nimejitokeza. Sasa ulitaka kama Majaliwa ameisha kuwa hivi, kwani sijitokeze nikasema haya? Unielewa? Kwa hiyo watu wanaandika maneno lakini unawasame. Mimi jana nimesema kwamba kuna watu wanatumia hizi simu zetu hawana weledi na nini na simu wanazozitumia. Mtu unapotaka kuandika jambo kwanza lifanyie kazi, usikurupuke tu. Au labda we jambo lilisha kutokea, ulishaachana na mmeo katika mazingira ya ajabu, akashindwa kusaidia mzigo ulionao, ukahisi kwamba wote wanafanya. Asi, kuna watu ambao hatuko vile. Mimi Majaliwa nimemwacha mdogo na bado nimesaidiana na mke wangu mzazi mwenzangu mpaka leo. Mimi na mke wangu mzazi mwenzangu, kwanza hata mke wa mzazi mwenzangu mwenyewe wakati Clouds na muoji Aliwaeleza kwamba mimi baba yake Majaliwa ninamwasiliana naye vizuri, kidogo alichokuwa anakipata alikuwa anakituma, ilikitokea jambo anafika, mimi likitokea jambo nafika. Kwa hiyo mimi na mzazi mwenzangu tuko vizuri, lakini watu ambao hawajui wanazalisha mambo. Ndio maana nasema vijana, watu siku hizi
Mambo ya mitandao mzee.
mitandao unawasame lakini waelimike kupitia maelezo yangu.
Mtu akisikiliza tu kiufupi tu, asikilizi vyote, ina maana akishasikiliza tu vile kiufupi tu historia kidogo, anajua labda kuna mambo mengi sana nyuma ulikuwa uyafanya. Lakini kumbe ukisikiliza kwa makini utakuwa unaelewa.
Ndio hivyo.
Leo umewasiliana labda na Mama Majaliwa au na Majaliwa mwenyewe?
Mama Majaliwa sijawasiliana naye, ila tayari nimewasiliana na dada yake Majaliwa. Yuko dada yake ambaye anaishi na mama yake, tumeshawasiliana.
Unaweza kumpigia labda tukamjulia hali hapa. Majaliwa anawapigia hawa watu wa Bukoba, Mama Majaliwa, tuone wataongea vipi, si ndio hivyo?
Yeah. Halo Sima. Kumbe yani ni kwamba hakuna sababu, yani ni kwamba mimi nilitaka kujua Mama Majaliwa amesema ameenda wapi? Ametoka muda mrefu. Sasa akija mwambie namtafuta kwenye namba yake, nampigia inaita apokei. Hata wewe umempigia inaita haipokei. Nani baba nani yuko wapi? Aise. Sasa huwezi mwambie wamtafute nisalimiane naye kwanza baba Elia. Maraba maraba wanangu wajukuu. Sima. Kwa hiyo wanaweza wakamtafuta haraka haraka. Ndugu yake ana harusi. Ndugu yake ana harusi kijijini. Yuko kwenye maandalizi. Na mama Majaliwa anaenda. Mama Majaliwa naye anaenda. Majaliwa umemuona bungeni? Majaliwa umemuona bungeni? Basi na mimi nimemuona bungeni. Basi wa jinsi walivyompokea wabunge wakashangilia, basi nikamshukuru Mungu kwa jua, namshukuru Mungu mwanangu kuona anafika katika hatua hii, na namshukuru Mheshimiwa Rais. Umemwangalia kwenye TV wewe? Mimi nimepitia kwenye simu kwa sababu nilikuwa siko nyumbani. Basi tumshukuru Mungu, kikubwa muendelee kumuombea. Vipi mvua inanyesha? Mvua inanyesha huko Bukoba? Nasema mvua inanyesha siku hizi. Senene na nyie mlikamata pale nyumbani. Basi mniwekee senene nitakuja kuwara. Haya, mimi nikipata wasaa nikiandaa utaratibu mzuri tutawasiliana. Ngoja kwanza tuendelee kumfuatilia Majaliwa, tuangalie hatua yake, Mungu amtangulie. Haya, mama Majaliwa akija mwambie namuhitaji apokee simu. Haya. Haya, tutawasiliana baadaye.
Haya jamani, tumesikia maongezi ya dada. Huyu ni dada wa Majaliwa, anaitwa nani?
Simu.
Sima. Ehe, lakini tumejaribu kumpigia Mama Majaliwa hajapokea simu, yupo kwenye shughuli zake. Yupo kwenye wapi mama?
Yupo kwanza nyumbani, ametoka asubuhi.
Toka asubuhi.
Kwa taarifa aliyonieleza dada yake na Majaliwa. Mama yake ametoka asubuhi, kwa hiyo nafikiri atakuwa ni mtu wa biashara hizi ndogo ndogo za kuhangaika, kwa hiyo anaweza akawa ametoka labda asubuhi yuko kwenye mahangaiko.
Jamani, kwa hiyo hamna tatizo lolote, Baba Majaliwa na Mama Majaliwa wanaongea vizuri kabisa.
Sisi hatuna tatizo. Sisi hatuna tatizo, hatuna tatizo.
Hatuna tatizo, sisi ni familia.
Haya, sasa kwa movement yote ambayo imetokea na Majaliwa kidogo amepata kitu, ajira ya kudumu. Na Watanzania sasa hivi unawaambia nini? Neno la mwisho la kuambia Watanzania ambao wamekusikiliza mwanzo mpaka mwisho na tumeelewa maisha ya Majaliwa jinsi alivyoishi, ni kijana mpole, kijana mwenye kujali watu. Unawaambia nini sasa hivi na unamwambia nini Majaliwa mwisho hapo?
Watanzania kwa ujumla, kwanza nawashukuru Watanzania waliosimama na waliomchangia baada ya tukio hili, na waendelee kumuombea Watanzania kwa sababu Majaliwa ni kijana mdogo, alichokifanya ni kikubwa. Maombi yao yanaweza kumpelekea Majaliwa kufanya kubwa zaidi ya hili. Yeah.
Yeah.
Ni shujaa kwa ujumla, ni shujaa.
Kwa anaweza kufanya mambo makubwa sana Tanzania.
Zaidi ya haya anaweza kayafanya za makubwa zaidi ya haya.
Haya basi, tulifanya jitihada kubwa sana za kumpata mzee wetu hapa ili tupate mawili matatu kuhusiana na maisha ya Majaliwa na watu jinsi gani wanavyohisi tofauti kutokana na mzee wetu hapa na jinsi alivyoondoka nyumbani mpaka yuko hapa Dar es Salaam, na inasemekana mambo mengi mengi, lakini leo tumepata ukweli wote. Foxe TV itakushangaza vitu vingi zaidi, na wewe ambao hujasubscribe basi subscribe ili upate matukio yote ambayo tunaweka hapa.